Mfalme Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Lakini kabla ya kuugua alipokea waraka kutoka kwa Senakeribu mfalme wa Shamu. Biblia inasema Senakeribu akamwandikia waraka na akamwambia, ninachukua kuanzia wakezo na watoto wako na nchi yote na vitu vyote vya uso wa nchi. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba Hezekia akaona hofu, akasimama mbele ya madhabahu ya Jehova, akaukunjua waraka wa Senakeribu mfalme wa Shamu, akaukunjua waraka wa mateso madhabahuni, akamwambia, e Bwana Mungu wa majeshi, Senakeribu mfalme wa Shamu amesema juu ya taifa la Israeli, na mimi ninajua wewe ni Mungu okoaye. Taifa la Israeli walitetemeka, walilia, waliomboleza. Katika tumbo la kuzimu naliomba. Oh my God. Katika tumbo la kuzimu naliomba. Na ndiposa Bwana Mungu akamwambia Hezekia, usiogope, maana kwa hakika nitakupigania na nitaipigania nchi hii, nami nitaachilia kivumi juu ya mfalme Senakeribu mfalme wa Shamu, nami nitatuma malaika. Biblia inasema malaika akatumwa juu ya uso wa nchi na akawapiga watu zaidi ya 180,000 usiku mmoja walipokuwa wamelala Washami. Walipoamka asubuhi wakakuta watu wote wamekufa juu ya uso wa nchi, na wale waliobakia wakaondoka kwa spidi. Mai, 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 mai. Ninasimama hapa kukuambia vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana wa mabwana. Huyo malaika aliyempigania Hezekia, oh my God, yule malaika aliyempigania Hezekia atakupigania na wewe. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema, Bwana, baada ya siku hizi 40 acha ukanipiganie, vita ni vya kwako. Washindi wangempigia Jehova vigelegele. Haya niliyosema utayapata kitabu cha Isaya mlango wa 37 na mlango wa 38. Isaya 37, 38, habari za Hezekia. 38 Biblia inasema Hezekia akaugua akawa katika hali ya kufa. Na Biblia inasema mtumishi wa Mungu alikuwa akitoa unabii wakati ule ni Isaya. Na Biblia ninayosoma inasema ndipo Hezekia akatuma watu waende kwa Isaya, wakaenda kumuuliza ya kwamba atapona au la. Mnajua habari hiyo. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumbani kwako, maana kwa hakika kufa utakufa. Na ndiposa Hezekia akajigeuza akiwa mahututi na akiwa amepokea neno la nabii Isaya ambalo ni neno la Mungu. Prayer, the power of prayer, nguvu ya maombi. Watu wanakuambia umefilisika, watu wanakuambia umefulia, watu wanakuambia utakufa. Una ripoti ya daktari unatetemeka. Kuna watu walikuwa na ripoti ya Mungu inayosema ya kwamba kufa utakufa, na hawakubaki kwenye ripoti ya Mungu, bado maombi. Oh my God, oh my God. Wako wapi waombaji wenye nguvu hapa? Ningeona waombaji wanaoweza kumshangilia Jehova hata kabla sijahubiri. Pigie Bwana vigelegele. Hallelujah. Hezekia akamwambia Isaya, unasemaje? Anambia, Bwana asema kufa utakufa. Wanaomsaidia makamu wa rais, waziri mkuu, sijui watu gani, wanaomsaidia wote wakaondoka pale, na waandishi wa habari wakaandika habari. Wanasema kwa kweli leo tumesikia live nabii mkuu Isaya akitoa unabii waziwazi, wakati Hezekia pia ni mahututi. Ni kama mtu alikuwa anapumulia oxygen ICU na yuko hapo, alafu unabii umekuja juu yake from the point of no return, from the point of no return. Lakini Hezekia akaomba, akamlilia Bwana. Isaya akaondoka ndani ya mji, hajafika Kimara, Mungu akasikia maombi. Si maombi ya siku mbili, wewe umeomba 40. I salute you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hayakuwa maombi ya siku 40 ya kumtoa Hezekia kutoka kwenye tumbo la kuzimu. Naye Hezekia akasema, katika tumbo la kuzimu naliomba, katika tumbo la Kuzimu, naliomba. Oh my God. Hezekia hajakatiza Kimara, neno la Mungu likamjia likamwambia Isaya hajakatiza mtaa wa kuondoka Kimara anaelekea Kibaha, ghafla neno la Mungu linamwambia tafadhali utarudi pale pale, nenda kamwambie Hezekia, nimesikia maombi yake, nimeyaona machozi yake, na nimemuongezea miaka 15 ya kuishi. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Isaya akarudi akaja akamwambia, Bwana asema amesikia maombi yako, ameona na machozi yako, na amekuongezea miaka zaidi ya 15, miaka 15 zaidi ya kuishi katika maisha ya kwako ya kifalme. Ukumbuke aliongezewa zaidi kuliko katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kumruhusu president wake kukaa Ikulu. Kwa katiba ya nchi hii ni miaka 10. Yeye aliongezewa zaidi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Biblia inasema watu wote waliposikia wakajua kwa hakika ya kwamba Mungu amemwongezea Hezekia miaka mingine ya kuishi. Acha nikwambie, wale wale waliosikia habari zako mbaya ni hao hao watakaosikia habari zako njema, ni hao hao, ni hao hao, ni hao hao. Wakati Mungu anapobadilisha kwa maombi katika tumbo la kuzimu, naliomba. Hezekia akiwa kwenye tumbo la kuzimu ni mgonjwa mahututi, alafu Mungu amesema, ninasimama kwenye madhabahu hii kwa neno la Bwana. Wapo watu ambao wamesimama kwa siku 40 kwa sababu ya udhaifu, pengine magonjwa ya sukari, pengine magonjwa ya kansa, pengine magonjwa ya figo, pengine magonjwa ya kifamilia. Dada yako amekufa na kansa, nyumbani unahesabu makaburi mengi, vitu ambavyo vimetokea, family disease. Ninasimama kwenye madhabahu hii, yule Mungu aliyemponya Hezekia akakuponye wewe na watu wa nyumbani kwako na wa familia ya kwako. Wako wapi watu wanaopokea uponyaji usiku huu wa leo? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Ninatangaza waziwazi, hata katika tumbo la kuzimu, acha Mungu akakutoe kama alivyomtoa Hezekia. Walioomba, waliofunga, waliokuwa wanaombea maisha yao, afya yao, Bwana Mungu ameapa kwa kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17, naye ameapa akasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote. Urudishiwe afya kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaopokea kurudishiwa afya hapa? Mpaka kule nje, mpaka kule gorofani. Acha Jehova akurudishie afya. Hawatakufa tena na kansa. Wako wapi washindi hapa wanaosema amina? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya.